Wakazi zaidi ya 160,000 katika halmashauri za wilaya za Musoma na Butiama zilizopo mkoani Mara wanataraji kuondokana na tatizo la kunywa maji yasiyo salama tokea taifa hili lilipopata uhuru baada ya serikali kutoa kiasi cha shilingi bilioni 75 kujengwa mradi wa maji wa Mugango-Kiabakari Butiama.
Mimi naitwa John Wetare, mwenyekiti wa kijiji wa serikali ya kijiji Kwibara. Sisi wana Kwibara tutanufaika sana na mradi huu. Kwanza tunapenda tumshukuru Rais wetu Rais Samia kwa kutuletea mradi huu wa bilioni 70.5, kwamba utatusaidia sana kwa sababu tulipata adha toka uhuru, hatujapata maji safi na salama. Wananchi wameupokea kwa mikono miwili na wanafurahia.
Mafuru Magambo Mbarami, ni mkaazi wa kijiji hiki cha Mugango. Mimi kwangu binafsi, kwanza nashukuru viongozi wetu, marais wote ambao wapo, mama yetu Samia Suluhu kwa kuendeleza huu mradi, na imani huu mradi utamtua mama ndoo kichwani kama jinsi ilani inavyosema ya CCM. Naendelea kumpa shukurani mbunge wetu Muhongo kwa sababu naye amefanya jitihada. Mradi huu kwa jinsi unavyoonekana, kwanza ulianza kutangazwa miaka mingi iliyopita, lakini kwa sababu ya ufuatiliaji ukawa tayari umesha sizi moja kwa moja. Lakini pia kwa uongozi wa Muhongo umeweza kutusaidia sana sana, na tunaendelea kumuombea Mungu kusudi huu mradi uweze kumalizika vizuri.
Mimi naitwa Jackson Magoti. Hali ilikuwa ni ngumu kwa sababu wote tunachanganyikana kuoga ziwani, wanawake na wanaume. Kwa hiyo hakuna kuoneana aibu. Lakini kwa sasa ina maana kila mmoja ataogea nyumbani, atakuwa na uwezo wa kujificha mazingira yake na kujistiri.
Mimi majina yangu naitwa Meresiana, mkazi wa kijiji Kwibara. Yaani sisi tunashukuru sana, yaani tunashukuru na tuna pongezi kubwa sana kwa ajili ya hayo maji, yaani tumeshukuru.
Hapo awali kabla ya ujio wa mradi huu hali ilikuwaje?
Tulikuwa tuna hali mbaya, tulikuwa tunanyanyasika kwa ajili ya maji hayo kweli kweli, lakini alivyoona kwamba atuhurumie wakina mama, yaani sisi tunajisikia vizuri, tunampongeza.
Naitwa Hassan Maximilian, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kwibara, kata ya Mugango. Tumepokea mradi vizuri, kijiji changu kimepokea mradi huu vizuri na wananchi wameupenda, ili umesaidia sana, ili utasaidia sana kuepusha maradhi ambayo wananchi waliokuwa wanayapata hasa ya UTI, matumbo, kwa sababu walikuwa wanatumia maji ambayo hayakuwa na dawa zozote zile, na mradi huu utakuwa na dawa, maji yake yatakuwa na dawa ambayo yatakuwa inachujio maji safi na salama. Kwa hiyo wananchi watatumia maji safi na salama ili kuepukana na maradhi yaliyopo. Na kuhusu mradi, tunausimamia vizuri, wananchi wake nao wao ni walinzi katika mradi huu, kwa sababu ni mali yao, sio mali ya watu wanaojenga kama ambao ni Wachina. Wachina ni mafundi kama mafundi wengine, lakini mradi ni wa watu wananchi wa Tanzania pamoja.
Namshukuru sana Mama Samia kutuletea mradi wa maji, maana tulikuwa tunahangaika. Tena namshukuru sana, nashukuru sana, aendelee kuwa na msaada huo. Sasa hatuna maji, tunatoka mbali tunakuja kufata ziwani. Ni vizuri tukipata maji tutafurahi.
Tunauafiki sana huu mradi, tunaukaribisha na tunaridhika nao. Mugango kukosa maji ni aibu. Ni uzembe wa hali ya juu. Sasa sijui ni serikali au ni sisi wenyewe wananchi. Mashine iko hapa hapa, maji yako hapa hapa. Kwa nini Mugango tukose maji? Twende kuchota maji ziwani ambavyo yana maambukizi mengi yale. Maana haya maji bwana yamekuwepo tangu Mwalimu. Na tangu Mwalimu atoweke mpaka leo hii ni muda gani umepita? Mugango haina maji. Tuko kwenye maji kabisa. Lakini kwa nini tunakosa maji? Hata hii mambo ya kutegemea nini mvua, wakati tuko kwenye maji hapa, kwa nini hata tusifanyiwe kilimo cha kumwagilia hapa? Tuko kutegemea mvua, hatuna sababu ya kulia njaa au si ukosefu wa nini, maji yako hapa hapa.
Kwa jina naitwa Engineer Cosmas Sanda, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Mugango-Kiabakari-Butiama. Na mradi huu kwa kusema ukweli utanufaisha halmashauri mbili za Musoma Vijijini na wilaya ya Butiama. Na vile vile wakazi ambao watakaonufaika ni zaidi ya 164,900 katika maeneo yote haya niliyoyataja, Musoma Vijijini na Butiama. Na vile vile katika halmashauri ya Musoma Vijijini, sasa kwa sababu tunaanza katika awamu mbili. Awamu hii ya kwanza tutanufaisha kata ya Mugango ambayo ina vijiji vitatu, Na baadaye tutapeleka kata ya Tegeruka na vile vile maeneo ya Kuruaki na Kiriba mbeleni yote yatapelekewa huduma kutoka katika mradi huu, na vile vile hadi maeneo ya Bwai Kumsoma, Bwai Kutururu, yote tutayapelekea huduma kwa kupitia mradi huu. Kwa msingi mradi huu tulikuwa tumechelewa kuanza kwa sababu kama unavyotambua ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020 iliusema mradi huu, lakini bahati nzuri tumekuja kuanza mwaka 2020 kwa maana ya utekelezaji ya ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 mwaka 2025. Kwa hiyo kwenye kusema ukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maana kwa kuanza kutupa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ambao utakaonufaisha wakazi wa Musoma Vijijini pamoja na Butiama.